Kwa majina anaitwa Flaxon Advent Mwesigwa. Nataka nielezee kifupi Umababu jinsi ilivyoanza. Umababu ilikuwa ni vikundi karibia vinne ambao ilikuwa mtaani, lakini kwa sasa tuliweza kuungana kwa pamoja, tumeanza kuona manufaa ya kuitwa Umababu. Kwa sasa hivi tunazungumzia ushirikiano wa pamoja pale inapokuwa inatokea mambo ya barabarani, mambo ya jamii kiujumla. Umababu nataka kuelezea ilikuwa haina hata shilingi hata 100, lakini kwa sasa hivi tuna kiwango kizuri kwenye mfuko wetu ambao tunaweza kujikopesha wenyewe. Mpaka sasa hivi mwanachama shida ndogo ndogo anazimaliza na Umababu. Mikopo ya 100,000, 200,000, 500,000, anaingia ofisini anatoa changamoto zake, anazimaliza, mwisho anakuwa analipa kidogo kidogo. Tuna swala lingine ambalo kwa sasa hivi viongozi wameweza kujiweka karibu sana na viongozi mbalimbali, lakini pamoja kuna fursa nyingine iliyotokea hapo kama mambo ya hospitalini. Tuna honesty. Umababu mwanachama wetu anapopata changamoto yoyote ambayo ni ya barabarani au hata ya kiafya kwake binafsi ya kifamilia, Umababu anaweza kutenda na kitambulisho chake, anaenda honesty, anapatiwa matibabu, zaini anakuwa anarudi kwenye kazi zake kama kitengamaa, anaanza kurejesha kidogo kidogo. Tu kama leo mkutano wetu uliofanyika, tumeletewa fursa nyingine ambayo inatoka hospitali ya zahanati ya Kerege kuingia mkataba wa kuweza kuwa tunapata huduma pale za kiafya. Na sisi ni watu wa barabarani, tunajua umuhimu wa afya, tunajua maana ya kuwa tupo barabarani, na sisi ni changamoto kubwa zinatokea kutokana na vyombo vyetu tunavyoendesha. Kwa hiyo tunalo tumelipokea kuona huo mkataba unaweza kuendelea, tukaweza kuwa tunapatiwa huduma kama tulivyokuwa hospitali nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu, tunawashukuru sana na hata wale viongozi wetu wa serikali za mtaa mpaka ngazi kuu zote, tuko pamoja sana kwa sababu wanatusaidia pale ambako tuna changamoto za hapo na pale, na viongozi wetu wanaendana nao vizuri. Ule ugomvi uliokuwepo awali tulikotokea kule hakuna, tunaishi kwa amani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hao, na Mungu awezidi kwa nanili. Lakini kingine ambacho nimesahau kidogo, nataka kuwakumbusha kidogo, kama sasa hivi tumeshaanza kutoka kwenye mikataba migumu ile ambayo ilikuwa ni migumu kutoka kwa mabosi, ambao sasa hivi nazungumzia mwanachama ameweza kukopeshwa bajaji pasipokuwa na masharti kama ilivyokuwepo awali. Kwa sababu awali ukienda benki wanakuambia uwe na mdhamini kutoka serikalini au mtu uwe na kiwanja. Sasa mtu huyu anayetafuta maisha kwa sasa hivi ni kwamba kiwanja anakipataje wakati yeye anatafuta shilingi 200 200 za hapo na pale kujiunganisha kwa siku aweze kupata 10,000. Kwa sasa hivi naweza nikasema wanachama sasa hivi wengi tumesha kuwatoa kwenye ule mikopo migumu na kuweza kujipatia maisha yao, wanaendesha vizuri.